Chakupewa.
Nimekuita ndugu yangu na jambo zito.
Ndio maana nakuona leo kama upo kwenye tabasamu unacheka cheka afu sielewi shida nini. Hem, niambie Jego.
Na jambo kubwa na jambo zito ambalo ndani yake lina ujumbe maalum.
Okay, usizunguke sana. Round about naona inazidi kuwa kubwa. Hem, pita shortcut niambie.
Kwanza utafurahi. Hivi unajua kuna wakati binadamu anapopitia mateso mengi, ikionekana mpata walau hata dakika moja tu ya furaha yake, uishangilia kwa mbwembwe na bashasha furaha hiyo. Kola. Sijui nikwambie nini, ila uhalisia shemeji yako ni mjamzito. Furaha iliyoje, hakika na amani.
Mjamzito kumbe shemeji? Sasa jambo la kushukuru Mungu. Na hilo jambo la kwanza yani ni, kama nilivyokuambia. Kama jambo la furaha tuchinje kuku.
Kichwa
Sasa hapa jogo wangu mkubwa kabisa unamfahamu yule?
Lazima
akitembea mpaka alizinalia ki. Yule ndo tunamchinja leo.
Kabisa. Na. Mimi naamini wewe unajua ni kiasi gani ambavyo nimehangaika na shemeji yako. Yaani imefikia stage nimetembea sehemu ambazo sikutarajia kuwa nitafika kwa sababu ya kuhangaikia lile jambo. Lakini leo ni miujiza Mungu amelifanya tu kuwa jambo kubwa. Mungu ana makusudio yake Kola.
Shoga yangu vipi, mbona una muda unaenda hapo hata jiko lenyewe limenuna?
Hata sielewi, sina hata mia mbovu humu ndani.
Sisi tutakaje jiko limenuna hivi jamani?
Yaani nako kwenye vikundi wananichanganya unajua.
Mimi nje nauma jamani. Ah. Ha? Vipi?
Safi.
Swala kumshukuru kwanza Mungu. Yeah. Ila sasa hivi kiufupi tufocus sana na jambo la kumpokea mtoto.
Ndio hicho na kwanza hii taarifa inabidi nifikishe kwenye familia.
Mzee anajua hilo?
Mzee sijamfikishia. Ila ninahisi huu ndo wakati sahihi wa mzee kufahamu mambo yote.
Basi mwambie unachelewa nini sasa Jego?
Ni dakika tu nataka nikapiga simu dada pale nikamwambia. Kwa hiyo naamini kwanza sherehe lazima itakuwa ya kutosha.
Sawa, haina shida Jego. Mimi niseme tu ni jambo la kumshukuru Mungu.
Basi hilo limeisha ndugu yangu.
Haya.
Limeisha.
Mimi nipo hapa Jego.
First one ilikuwa ni wewe ndugu yangu.
Na mimi nimelipokea. Mkono wa baraka Jego.
Mzee, moyo wangu na furaha sana ndugu yangu.
Na furaha.
Baba ngombe nikukimbie ndugu yangu.
Haya.
Haya haya.
Haya Jego.
Aisee.
Leo na furaha sana Jego.
Sana ndugu yangu.
Hata mimi. Na mwanaume bwege kweli aisee. Yaani mpaka leo hajashtuka lolote lile. Sasa hii vita ndo naenda kunoga sasa. Damu yangu sasa nikaacha inapotea hivi hivi inaenda bure. Mimba kwangu mimi na furaha wewe tutaona.
Usiniambie una mimba wewe.
Mwenye hata sielewi.
Una mimba ya nani?
Utamjua tu mtu mwenye mimba.
Ila wewe mama bobe na mimba. Aya bwana, shauri yako.
Basi sawa, twende tukapike.
Chakupewa.
Be mpenzi wangu.
Yaani nimeamini bora umfadhili mbuzi utakunywa mchuzi. Lakini sio binadamu mwenye miguu miwili.
Mbona sikuelewi? Mpenzi wangu, unamaanisha nini?
Wapi ni kipi ambacho hujakielewa? Kitu gani ambacho hujakielewa? Ulinifuata nije nikusaidie shida yako. Na sio mara moja, zaidi ya mara mbili. Lakini ulipofanikiwa ukaniona mimi bwege. Wanawake nyinyi.
Yaani hapo bado unanikosea. Si unaelewa? My love, inatakiwa uniambie ni kitu gani kilichokuwa kinakusibu ndani ya moyo wako. Uniweke wazi. Mimi ni mpenzi wako. Sijui unaelewa? Unatakiwa useme kwamba bwana mpenzi wangu umefanya 1 2 3. Umenikosea. Mimi nakuwa naelewa. Sasa hapo unavyonizunguka, yani kama unazunguka mbuyu alafu mimi tu vikoro vyenyewe vidogo dogo, mimi naelewa nini sasa hapo? Hebu naomba sasa nifungukie mimi mpenzi wako. Mimi ndo kila kitu kwako.
Chakupewa.
Be mpenzi wangu.
Ulinifuata ukaniambia bwana wako hana uwezo kukusababishia wewe ujauzito. Mimi nikajikomandi. Sio zaidi ya mara moja, zaidi hata ya mara mbili. Lakini ulipopata ujauzito ukamwona mtu wa kwanza mwenye umuhimu kwako kumwambia ni bwana wako. Ila sio mimi ambaye mwenye kiumbe changu, si ndio?
Hapa kweli nimekosea. Si unaelewa? Unajua nilivyokuwa nimeenda kumwambia, nilikuwa sina uhakika. Nilikuwa najihisi tu kama ni mjamzito. Nikaamua nimwambie ili nikitoka kule nije nikuelekeze wewe mpenzi wangu, maana wewe ndo kila kitu, ndo wewe ndo uliosababisha. Nisamee kwa hilo la azizi wangu.
Kama ulikuwa hauna uhakika, kwa nini ukaenda kumwambia mume wako?
Wakati mume wako yeye ulisema ameshindwa hiyo kazi. Haya, mimi niliweza, kwa nini hujakuja kuniambia umeenda kumwambia yeye? Nimeamini kweli wanawake nyinyi ni nyoka nyinyi. Sasa labda nikwambie. Unafahamu fika kiumbe ambacho kipo tumboni kwako ni cha kwangu mimi, sio cha mume wako. Na mume wako ulisema kwamba yeye hawezi kufanya hiyo kazi. Kiufupi umenikosea. Tena umenikosea sana.
Naomba nisamehe mpenzi wangu. Haitajirudia, please. Siwezi. Nisamehe. Naomba nisamehe. Nimekosea mpenzi. Nimekosea sana, nisamehe mume wangu. Nisamehe, wewe ndo kila kitu. Naomba nielewe. Nisamehe sana.
Shida yako naomba msamaha sana, alafu na ni mwepesi sana kukosea. Ndio hapo tunakonikoseaga mimi.
Nisamehe bwana.
Cha kwanza kabisa natakiwa hapo tukate kadi ya kliniki, sawa? Utakuwa unaenda naye yule kama bosheni, lakini kana kujua mtoto huyu sio wa kwake, mtoto ni wa Kola. Utakuwa umeelewa?
Sawa, mimi nimekuelewa mpenzi wangu. Si unajua wewe ndo kila kitu kwangu. Afu wewe ndo uliosababisha haya yote.
Eti.
Siwezi kukudharau, wewe ndo kila kitu kwangu.
Nakushika ndevu zinanichanganya bwana. Kuchumota kidogo basi.
Asante.
Nadhani tumeelewana mpenzi.
Tumeelewana. Sasa hapa unajua nini? Choo ndani.
Ah, mageta. Sawa, twende tukaongeze kucha basi.
Shamsaidia Mungu. Jamani.
Mke wangu.
Be mume wangu.
Sipendi nikuache nyumbani bila majukumu ya kazi. Lazima nikuache.
Sawa, hamna shida.
Leo sitochelewa sana kurudi mke wangu. Kwa nitawahi kurudi. Japokuwa ipo kwa majukumu ya kazi. Uwepo kwamba ina mke wangu ni maumivu kwenye moyo.
Najua. Unanipenda sana.
Kabisa.
Tena.
Mke wangu.
Mume wangu, samahani.
Bila samani.
Kuna jambo nataka nikuelekeze.
Nikwambie kitu mke wangu.
Ndio.
Una sababu ya kufikiria. Mimi ni mume wako. Na usitarajie kuwa nitakuja kuwa wa mtu mwingine.
Ila utanisamehe mume wangu. Maana kwa sababu hili jambo mwenyewe linaniumiza moyo.
Aya, niambie mke wangu.
Jana usiku.
Yeah. Umeota ndoto mbaya?
Hapana mume wangu, sijaota ndoto.
Nini sasa? Cha uoga wewe kuotaota. Aya, niambie mke wangu shida nini? Niambie bwana.
Mume wangu. Nimeona. Nimeona.
Chakupewa. Chakupewa. Umesikia au naota? Wewe sio saizi yangu. Haufai kuwa kwangu kabisa. Nahisi kama miujiza na uzagusa. Bila shaka sio?
Hapana.
Kwa nini sijui nizungumze nini? Unaharibu safari nzuri ya furaha ya maisha yangu. Kwa nini? Eh? Kwa nini unaharibu ndoto ya maisha yangu? Ulichokifanya kitakugharimu mwenyewe. Unataka kufanya nini wewe? Unataka kufanya nini?
Hapana.
Na kama ulijua hili tangu jana, kwa nini usingeniambia usiku? Wewe unafanya nini mwanamke?
Nisamehe mwanangu, nisamehe.
Nisikilize vizuri.
Mwanangu.
Chakupewa mwanamke anayepitia misukosuko. Chakupewa mwanamke anayepitia misukosuko.